Mtazamaji wa Jamvi Online TV, katika siku tatu hizi mvua zimekuwa zikiendelea katika maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam na maeneo mbalimbali ya nchini Tanzania, lakini kikubwa ni madhara ambayo yametokana na mvua ambayo zimekuwa zikiendelea, hasa mvua kubwa zisizotegemewa kwa siku mbili hizi. Moja kati ya madhara ambayo yamejitokeza siku ya leo ni pamoja na mwili kukutwa ama niseme kuopolewa kwenye maji katika eneo hili la Mkwajuni, na mwili tayari umeopolewa kama unavyoweza kuona kwa nyuma yangu hapa tayari. Zimamoto au fire kama kwa wanavyofahamika, kikosi cha uokozi kikwepo hapa na tayari kimeshafanya kazi yake hapa, wakisubiriwa polisi kwa sababu hii ni polisi case, na wao wanakuja kwa ajili ya kuweza kuchukua mwili na kuwakabidhi, kuendelea na process za kuwakabidhi ndugu. Lakini kikubwa ni kwamba wapo ambao wameongelea hili swala kwamba ilikuwaje na namna ambavyo mambo yalikuwa. Naam, na sasa niungane na moja kati ya wanafamilia na watu ambao wameshiriki katika kuokoa mwili huo. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi.
Jina naitwa Sudi Juma Kuwandu, mkazi wa Keko Toroli pamoja na Kijichi. Tukio lilotokea hapa la ndugu yangu Adam Juma Kuwandu, wote sisi ni wamoja, lakini wenzetu wao wanakaa Keko na shughuli zao ziko Keko. Kwa hiyo tukio hili limetokea juzi, mvua ile ilivyoonyesha. Huyu bwana yeye alikuwa anatokea Keko, amepakia mzigo wake ambao ndani ya guta, akija huku maeneo ya Mkwajuni huku, amekwenda salama. Sasa saa kurudi, alivyorudi ikabidi kwamba amepata maafa hayo, guta kama limeteleza katika maji, sasa likawa limeingia hivi. Sasa jamaa wa kazi wa hapa akawa kwamba na yeye akawa amemuokoa, na yeye kumuokoa akamwambia bana, hapa maji mengi, ile guta ache liende. Sasa da, mimi guta mimi nimeazima, sasa nitakuja kudaiwa. Kwa hiyo ikawa ni mtihani, ngoja mimi nilifuate. Akaingia, alivyoingia ndo tukumuona tena mpaka muda huu. Kwa hiyo tukaachia namba jamaa, kama mkimuona basi mtatuambia. Kwa hiyo sisi toka juzi tunafuatilia swala hili. Wengine ndugu zangu, kaka zangu, kila bwana Hamisi hawa na kila bwana Rajabu, wote tuko pamoja. Wengine wakawa Muhimbili huko wanafuatilia, na sisi wengine tuko hapa tunashirikiana na watu hapa. Kwa hiyo bahati nzuri tu kwamba leo wa jamaa ambao wavuvi wa samaki wa hapa ikawa kwamba wameiona hii maiti, ikabidi wanipigie simu. Baada ya kunipigia simu sasa mida hii ndio tumekuja hapa pamoja na ndugu ili mbali kuweza kuikagua hii maiti, na ni kweli tumeikagua, tumethibitisha kwamba ni ndugu yetu. Kwa hiyo muda huu tunasubiri kwamba serikali ije ili mradi ichukue maiti ipeleke kama hospitali, pia tufuate utaratibu tuchukue maiti tukazike hii leo. Hili ndio tukio ambalo lilitokea la ndugu yetu mpendwa Bwana Adamu Juma Kuwandu, mkazi wa Keko Toroli.
Naam, hapa sasa kinachoendelea maana yake inasubiriwa gari ya polisi kuja
Gari la polisi, nasubiriwa gari la polisi hapa, na bahati nzuri ndugu zetu wa fire hapa waliwahi, kwa hiyo wao wakawa wametoa ripoti polisi ili mradi kuja defender kuchukua mwili kupeleka aiza Mwananyamala, alafu sisi tupate utaratibu wa kuchukua hii maiti.
Na wakati mmepata taarifa za marehemu kupata tatizo hilo kuzama kwa mara ya kwanza, labda vikosi vya uokozi mlienda kwa ajili ya kuweza kuripoti hiyo?
Tulitoa ripoti tu polisi, nafikiri baadhi ya ndugu walitoa, polisi walitoa na zilifanyika.
Mimi naitwa Salim Hassan Sebarua.
Na hapa labda utueleze wewe ni kama nani na unashughulika na nini hapa, na ili tukio pengine lilikuwaje kuwaje kwa wewe ulipopata taarifa?
Mimi ni mkazi wa maeneo haya kwanza, cha kwanza. Mimi hapa kulikuwa kuna nyumba zetu zimebomolewa na mpaka sasa hivi tunakaa kwenye vibanda, lakini zaidi ya tukio hili huyu jamaa alikuwa anavuka maji. Sawa, maji alikuwa yamejaa sana, alikuwa anavuka maji, sasa alikuwa anaguta. Alivyofika kati hapo na guta lake, mara guta likaponyoka. Baada ya kuponyoka guta likawa limeondoka. Sasa akawa kama kapigwa na bumbuazi, yani anaangalia guta. Mwisho wa siku akawa analifuata guta. Umeelewa? Alivyolifuata guta kama hatua mbili, maji akampiga mtama. Kumpiga mtama ndio akamleta kwenye chaka huko. Sawa. Baada ya kumleta kwenye chaka, tumejaribu kumtafuta ndani ya siku tatu, hatukuweza kumuona. Leo bahati nzuri Mungu kafanya uwezo wake, tumeweza kumuona. Ndio tukatoa taarifa polisi. Mpaka sasa hivi unaona kama maiti ile pale tumeshaitoa tumeweka nje, lakini hapa kikubwa zaidi sisi tunachomia roho.
Hii maiti tumeitoa muda mrefu, afu tumepigia askari tangia muda mrefu mpaka sasa hivi hawajafika. Inakaribia kama lisali moja alafu. Umeona? Lisali moja na zaidi mpaka sasa hivi maiti iko hapo inaharibika tu. Sababu huyo kafa na maji. Yaani hapo imepigwa na jua, tumbo lenyewe limevimba, muda wote tumbo linaweza likapasuka hapa. So unaona hiyo harufu inayotoka hapa.
Kwa namna ambavyo unafahamu eneo hili, hii ni tukio la kwanza au kuna matukio mengine huwa yanajitokeza hivi?
Hili sio tukio la kwanza. Kabla hata nyumba zijavunjwa maiti zilikuwa zinapitishwa nyingi sana. Na sasa hivi nyumba zilivyovunjwa ndo yani mto umekuwa mkubwa kwa kupanuka kutokana, ina maana kule maji yalikuwa hajai. Sasa hivi kule mpaka kule maji yanafika. Umeelewa? Kutokana hapa kwanza Wachina wameziba ili wafanye shughuli zao. Na hii mpaka unaona maji yamepungua namna hii, ina maana Wachina hapa wamefungua. Wasingefungua mpaka maji mpaka huku mpaka leo yangekuwepo. Umeelewa? Sasa sisi tulikuwa tunaomba serikali yani ikiwezekana itusaidie hili jambo, kwa sababu mpaka sasa hivi sisi wenyewe tuko hapa lakini hatujui mwelekeo na sehemu yenyewe inajengwa, na si bado tunalala kwenye mabanda, hatuelewi hatima yake nini mpaka sasa hivi yani. Tunalala na samaki na chura na ngadu. Umeona ndugu yangu eh?
Nikushukuru sana.
Nashukuru na wewe pia.
Mtazamaji, tuko maeneo ya Mkwajuni hapa na kama unavyoweza kushuhudia kwa nyuma yangu kuna kikosi cha uokozi fire almaarufu, wakiwa wako pale na mwili kwa ajili ya kuweza pengine kufata taratibu za polisi na vitu vinavyoendelea ili mradi mwili huu ukabidhiwe kwa ndugu. Lakini hapa naelezwa kwamba mwili huu umeokolewa na watu ambao wao shughuli zao nyingi ziko hapa kwa ajili ya uvuvi na pengine na shughuli mbalimbali zinazoendelea hapa. Hapa nakutana na brother, yeye utajitambulisha jina nani pengine?
Mimi ni George Pascali, natoka Kinondoni Moscow, ni polisi jamii. Sisi ni kikosi cha uokoaji na mimi nina fani ya kuvua vua samaki samaki wa kwenda kufanya biashara na kufanya biashara mboga mboga. Ikiwa mimi juzi Jumanne mvua ya kwanza nilipita hapa, ikiwa kweli nimehakikia maji yamekuwa yamejaa, lakini katika kupita kwangu mimi hapa sikutema kwamba nipite niwe na baskeli, nikatembea nikapita kwa miguu kwenda pale nakuta jamaa wamejazana, kuna nini? Kuna mtu ametumbukia. Nikajua labda wanafanya utani utani, nikauongo. Na nafikiri jamaa mimi wanakuwa na yeye kunitania tania mvua kambale mboka kambale utatumbukia huko. Nikadharau nikaenda kazini kwangu. Baada ya kurudi kweli ni kwamba jamaa mmoja akatumbukia na iguta. Nikadharau tena. Sasa matokeo jana ndio nimekuta vijana wanatoka nyumbani kwangu wanaelekea kule ambapo mnatafuta nini, kuna maiti yametumbukia kwenye maji. Nikamwambia huku nyinyi kote mnapata shida. Tafuteni mpaka kwa ile Salenda mje juu huku. Bahati nzuri kuna mtu aliyoona ile maiti, kwa kweli simjui ni nani. Ikiwa mimi kweli navua samaki ndo nangu leo na ule mfuko wa kijivu wa njano ule. Navua samaki. Sasa nilivyoona kwa sababu kuna binadamu ameingia pale na mimi binadamu zangu, basi na wewe niende kanisaidie. Na sasa kujua alipoanza mwanzo mpaka mwisho sielewi. Ushuhuda wangu ndio huo niliongelea, hakuna zaidi hapo.
Labda wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameokoa hiyo mwili.
Yeah.
Mwili umeharibika kiasi gani hadi sasa?
Kwa kweli mwili umeharibika sana kutokana na kwanza ni ngozi inatoka sana, alafu kichwa kimetoka ngozi na ile ngozi ya mguu ni baada ya kuona kwamba ngozi imeanguka. Na kuna wale bwana, vipi kuna mtu mwingine hapa? Nikamwambia hapana, sio hii ngozi ya binadamu. Nikachukua ile ngozi nikaweka sehemu ya asili pale. Iko pale.
Okay. Wewe polisi jamii, pengine nini ambacho unaweza kuwaambia wananchi katika kipindi hiki cha mvua mvua katika eneo lako?
Bwana, mimi kusema kweli shuhuda wangu. Unaona lile bango lile? Pale maji yanajaa sana. Naomba wananchi, ikiwa Moscow, ikiwa Dar es Salaam yote, jumuiya awe mgeni. Eneo lile ni mwanzo na mwisho kuvuka kwa baskeli kwa miguu. Naomba kama ingewezekana wazunguke nini? Salenda. Sio mbaya kwenda kazini Salenda kuna nini? Na ubishi huo hakufai ndugu zangu wa Tanzania, tu hivi ndio bado tusio na wabishi. Wabishi haijengi. Binadamu zangu kumwambia naenda sehemu fulani kuna chatu hapo, sikatae, wewe rudi nyuma. Matokeo yake ndio haya.
Nikushukuru sana na pole sana.
Asante sana. Asante mtangazaji.
Okay. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hivi sasa navyozungumza na wewe tayari vyombo vya usalama vimeshafika hapa polisi, na kama unavyoweza kuona mwili wa Adamu Kuwandu almaarufu Toroli tayari umeshachukuliwa na huo ndio unakwenda kuhifadhiwa ama ndio unakwenda hospitali hivi sasa, na namna ambavyo vyombo vimetoa ushirikiano, vyombo vya ulinzi na usalama vimetoa ushirikiano, na kama unavyoweza kuona mwili huo tayari unachukuliwa kwenda kupumzishwa kama ni hospitali ama process za kukabidhiwa kwa ndugu. Mtazamaji, tukio likiwa hapa eneo la Mkwajuni maeneo haya, na tunaelezwa kwamba tukio hili sio la kwanza kutokea hapa, na kama unavyoweza kuona Watu wakiwa wengi kweli kweli kwa ajili ya kuweza kuangalia kile kinachoendelea. Mimi sina la ziada sana, naweza kusema natoa tu pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini kikubwa ni kwamba mamlaka zinazohusika na hali ya hewa zimeshatoa angalizo kwamba mvua hizi zitakuwa ni nyingi, na niweze kusema asante. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment page zetu zote. Asante pia kwa Eric Santro ambaye alikuwa anasababisha vizuri kabisa kwenye kamera. Mimi naitwa Kivumbi Tobias, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.